Mje kukutana na mimi tukaongea tu jambo tofauti, lazima kutakuwa na mtafaruku, lazima mtamtaja huyo mzee, lazima mtaingilia maisha yangu. Kwa nini jamani?
Kama mimi sina kazi, mimi kazi yangu niloleta hapa kijijini au nilipozaliwa na hisi Mungu aliponishusha ni kurekebisha watu na kutumbua watu, watu wanune, wasinune, lakini ukweli nawapa.
Sasa tangia umeanza kunipa huo ukweli, ni mabadiliko gani ambayo unayaona kwangu?
Utabadilika, si unajua kila kitu kinaenda mdogo mdogo. Mwisho wa siku utabadilika na ule mzee utamwacha. Hivi unafikiria ule mzee ukizaa naye, hivi mtoto unafikiria atatokaje? Mtoto atatoka mezeka kama yule mzee unavyomuona. Yule baba yako naye hataki uolewe, lakini mimi naona kama anapenda. Kwa sababu haiwezekani yeye mwenyewe kampita umri yule. Yule anakuoa wewe na babako, babako kijana. Yaani ni bora hata ingekuwa ungefanya vice versa, yule babako ndo angekuoa wewe.
We tena ushike adabu yako. Huo utaila wako afanyie hao wajinga wenzio. Alafu nisikize nikwambie, uliona wapi mtu anaolewa ng'ombe anazeeka maini? Na nani ambaye aliolewa na mzee akazaa mtoto ana mvi? Wewe kweli kichaa wewe.
Alafu mimi nashangaa na kijiji hichi. Yaani mnanichukia, mpendi kuambia ukweli, eh? Mimi nasema tu naambia ukweli, mnune mnenavyo, lakini mimi naongea. Mimi najua mnanichukia kama Israeli. Ila kazi yangu naifanya, ikifika muda wenu. Israeli si unajua ikifika muda wake anakuchukua. Kwa hiyo mimi lazima makavu yale kunikute.
Hebu nipishe mimi usiniharibie.
Kwenda mwangalie vizuri. Shepu wenyewe huna, sijui anang'ang'ania nini. Mimi nashangaa. Kwa hiyo wewe upo nani wa papai? Nyota gani? Hata mimi nyota yangu imekushinda.
Sasa wewe mzee, hivi muone kama Fitina sawa na mwanao?
Unasema
Yule Fitina ni sawa na mwanao.
mimi sitaki uzinifu, nielewe vizuri. Mimi nia yangu nataka kumuoa, sitaki masuala ya uzinifu. Hilo nilolizungumza, ingekuwa nataka kufanya uzinifu ungeniambia hivyo.
Mzee gani usiotosheka na maisha wewe?
Maisha ya nini?
Kwanza umlio kwanza unataka kumwamsha yule, sasa kumweka heda mapema mtoto watu ndani wewe.
Kwanza wewe kilichokuleta nafikiri na wewe unataka kujieleza kama unavyojieleza wenzako. Ni wewe, mimi ndio ninachokitaka hicho. Mimi mpango huo kwanza sina, kwa taarifa yako.
Nikupeleke wapi mzee? Sasa basi nakwambia vipi?
Ah, zungumza.
Katika wale madui zako ambao ulikuwa unatafuta ambao ulikuwa hujui, sasa mimi na mimi niko katika madui zako. Nitalipigania liswala mpaka nisifikie unapotaka.
Jeulio huna na uwezo na taarifa yako.
Ninayo.
Usitangaze uadui na mimi.
Wewe mzee huna haya.
Mimi mtu mwingine, mimi ni mtu mwingine. Na angalia, utakuja kuumia. Bado hata ukubwa wa shingo huja kutoka.
Mzee una kisa mzee ndo unanitishia.
Nasema hivi, tulia. Mimi sikutishi, wewe ndio umesema unatangaza uadui na mimi. Sasa midamu ushatangaza uadui na mimi, ninachosema naomba tu kwa taarifa yako. Geuka.
Sasa basi na ubaya wako sikuogopi.
Geuka. Unasema?
Siuogopi ubaya wako. Nitizame leo.
Sasa mbona usimama? Simama sasa.
Mzee una haya.
Simama, simama, simama.
Ungejua adhabu niliyoipata mimi kuhusu Fitina, usingenikataza kabisa kumuoa Fitina mimi.
Logolo rafiki yangu, unajua mi huaga na kupaga ushauri tu, sawa? Na ushauri wangu mimi siwezi kukupoteza, yaani wewe niamini maneno yangu, ushaelewa? Unajua kabisa kwamba Okela na dhamira na Fitina. Sasa leo hii wewe eti ukasema adhabu zako hadi mpaka umuoe Fitina. Hebu achana na hayo mambo, acha na mambo yaliyopita.
Hivi Okela kashapata adhabu gani ninazozipata mimi? Mimi napigwa, nasumbuka mimi kwa sababu ya Fitina. Kwa hiyo sina sababu ya kuacha kumuoa Fitina.
Logolo, hebu acha hayo mawazo potofu, eh? Wewe unajua kabisa kwamba Okela ana dhamira na Fitina na ndo nataka kumuoa na mpaka sasa ameshapeleka barua, eh? Ya nini uanze kutangaza uadui wewe na Okela? Hali ya kuwa unajua Okela wewe ni rafiki yako.
Huu ni moto huu umeshazimika. Mimi ndio kwanza nauwasha, sikufichi tena Ngwele. Tena nauwasha kweli unajua. Mimi naumia katika hiki kijiji. Siishi kwa raha mimi, sina amani kwa sababu ya Fitina. Alafu leo unanishauri kwamba niachane na Fitina. Hivi nakuingia kweli akilini wewe?
Logolo hilo linafahamika. Najua ulipigwa, eh? Umesulubika, umeteseka. Lakini hebu jitahidi, jitahidi kuachana na Fitina. Eh? Kwani wewe unafikiri kupigwa kwako au kusulubika kwako ukiachana na Fitina afu itakuja kukugharimu nini? Sikiza ndugu yangu nikwambie, achana na mawazo potofu. Wewe mimi ni rafiki yangu Logolo.
Aha. Ngwele. Kwa maana ndio upo pamoja na Okela, si ndio? Kwa mfano wewe umepigwa kwa sababu ya Fitina, ungefanya nini?
Yaani mimi kama mimi, kwa vile Okela ni rafiki yangu, nimepigwa. Sawa? Mimi ninachokifanya namwachia.
Mimi naona wewe upo pamoja na Okela. Upo pamoja na Okela Ngwele. Kwa sababu nimeamini kweli ashibaye hamjui mwenye njaa.
Sasa unamaanisha nini?
Ninachokimaanisha ni kwamba mimi ndio ninayeumia na ndio ninayejisikia uchungu wa maumivu. Napigwa na nyanyaswa mimi katika hiki kijiji kwa sababu ya Fitina.
Unajua wewe Logolo unanichekesha sana. Sawa? Unajua kila unachokiongea inatakiwa ufikirie kwanza na sio kukurupuka. Eh? Mimi ni rafiki yako na Okela ni rafiki yako. Ushanielewa? Na mimi kama nakupa ushauri itabidi uzingatie na ufanyie kazi. Sio unakuwa una paniki paniki tu payu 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 eti kisa Fitina. Yule ni rafiki yako, hebu mwachie mwanamke bwana. Kwa nini unataka kutangaza uadui na Okela?
Ngwele, mimi naona nikuache tu kwa sababu tuje kutafuta mengine, kwa sababu mimi Ninavyoumia kwa sababu ya fitina. Leo wewe nimekuja kuomba ushauri, unaambia kwamba niachane nayo, sijui tutaanzisha uadui, sijui nini na nini na nini. Mimi naomba niondoke.
Wewe Logolo.
Watu siwezi kuachana na fitina mimi.
Logolo. Logolo.
Siwezi kuachana na fitina nakwambia.
Ha! Hivi una akili gani mbovu wewe? Wewe fitina fitina, kuna wanawake wangapi hapa kila mtu fitina fitina, eh? Wewe unataka kusababisha moto, huo moto unaosababisha sio na Okela tu, hata na mzee Kipongo kwako ni hatari.
Ala, Ngwele vipi?
Ah, niambie Zimbwe.
Safi bwana, shwari.
Poa, mambo yanaendaje?
Safi bwana mzima.
Mzima kabisa.
Safi bwana. Leti habari.
Ah, namshukuru Mungu ndugu yangu.
Bwana mimi kuna swali kidogo nataka nikuulize.
Niambie kaka, kitu gani?
Hivi huyu Logolo kweli ana akili kweli huyu sawa sawa?
Jua hilo sijui. Unamaanisha nini kwani?
Na maanisha ni kwamba nyinyi vijana wa hapa, ni nyinyi hapa hamna upendo kabisa, yani hata hampendani.
Sisi vijana hapa tunapendana. Tena tunapendana sana sana dhidi ya sana. Ila sijajua ulichokiongelea hapo ulikuwa unamaanisha nini.
Yaani namaanisha kwamba huyu Logolo unayemzungumzia wewe na vijana wengine wote wa hapa, yani hakuna yale maelewano kabisa, yani hamwezi kabisa kutengeneza tuwe kitu hiki kimoja, ni kwamba hivi tushikamane, labda tufanye swala fulani, yani hamna. Kila mtu akikurupuka anafanya lake, kila mtu anapita njia anazotaka yeye, kila mtu ana mambo yake kichwani mwake. Kwa nini lakini hasa? Kila mtu amzungumzie fitina tu. Kwa hiyo hapa kote hakuna mwanamke wote, ila mpaka nyinyi mzungumzie fitina tu. Kila mtu fitina, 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 fitina. Kwa nini?
Labda nikwambie kitu kimoja. Hapa kijijini kuna wanawake wengi sana hawajaolewa. Tena wengi na wazuri. Lakini kinachonishangaza kitu kimoja. Hivi huyu Logolo nikimfikiria nisimpatie jibu kabisa. Yaani anajua kabisa kwamba Okela yeye ni rafiki yake. Na anatambua fika kwamba Okela ameshapeleka barua kwa Fitina. Lakini kinachonishangaza Logolo bado anamfuatilia Fitina, eh? Anapenda kumfuatilia Fitina. Sasa kuna kitu gani labda pale anachokitaka? Mimi naweza kusema tu labda ni akili mbovu.
Sasa Ngwele, ninachokutuma nisikilize sana kabisa hapo kwa makini.
Ndio.
Ninachokutuma, mwambie Okela aachane na fitina.
Hivi wewe ni kitu gani kinachokufanya unanifatafata? Mimi si nishakwambia sikutaki. Kwa nini unanifatafata?
Tina, sikia, maneno yote unayozungumza kwangu ni sahihi, lakini sababu yote hii nakupenda, na ndio maana unaniona na kuganda kama ruba kwa maneno yote unayonitamkia juu yangu, lakini sababu yote ni hisia zangu kwako. Tina, nakupenda, nakuhitaji. Wewe ni nani usitaka kujua hisia zangu kwako? Eh? Sikiliza nikwambie, naomba unipe nafasi angalau ujue thamani yangu kwako ni ipi.
Subiri. Wewe sijui nikufananishe na mdudu gani? Sijui niseme kupe, sijui papasi, sijui uruba. Yaani umening'ang'ania mtoto wa watu. Hebu kwanza niache jamani, sitaki kufatwafatwa.
Tina, una haki ya kusema maneno yote hayo, yaani kwa majina yote unaweza kuniita hapa, lakini yote ni kwa sababu nakupenda. Alafu nikwambie kitu kimoja. Hivi unajua maneno ninayozungumza ni bora ungemweleza mzee Zonzo na sio mimi.
Shi hapo hapo unapata wapi ujasiri wa kumtaja mpenzi wangu?
Sasa Zimbwe, labda unavyoniambia mimi kwamba uende unitume nende kwa Okela nikamwambia achana na Fitina. Kuna maana gani labda unanimaanishia hapo au unamaanisha nini? Sababu unajua kabisa kwamba Okela anampenda sana Fitina na pia ana dhamira nzuri sana na Fitina na hana nia mbaya. Unaongea hivyo unanimaanishia nini ya labda?
Mimi kazi yangu nakufikishia ujumbe tu. Wewe usitaki kujua kwamba mimi na Okela labda tupoje. Mwambie Okela aachane na fitina. Sawa? Naomba unielewe. Sawa.
Zimbwe.
Nifikishie ujumbe tu huo basi.
Huyu Zimbwe vipi huyu? Sasa nimwambie Okela achane na Fitina, hali ya kuwa Okela Fitina ndo mwanamke wa maisha yake. Alafu achane na Fitina. Kuna kitu gani hapa kati kinaendelea? Haya watajua wenyewe.
Yaani kwanza unapokutana na mimi usipende kumzungumzia mpenzi wangu. Hivi unajua thamani ya yule mzee kwangu? Yaani yule mzee ni thamani kubwa sana. Wewe king'ang'anizi ndo nisokutaka hapa mbele yangu. Na ninakwambia kuanzia sasa hivi sitaki unifuatilie, iwe kisimani, iwe nyumbani kwetu, iwe popote. Fanya mambo yako, nifanye mambo yangu. Sitaki kufuatiliwa na wewe. Kitu gani? Na kwanza kijana kama wewe unaanzaje kupotezewa muda na mtu? Kwa nini muda huu unaonihangaikia mimi usifanye mambo yako? Mimi hautonipata leo, kesho, wala kesho kutwa, na haitokaa itokee.
Nyuma ya kichwa chako kuna kitu usichokijua.
Kitu gani?
Kutokujua kitu sio tatizo. Tatizo lako ni kutokutaka kujua kitu usichokijua.
Wala sina shida ya kujua kitu chochote. Na ole wako uje nyumbani kwetu wewe, nitakuja kukutoa kidako mkumbasi. Ole wako wewe.
Karibu.
Ah, asante. Za hapa.
Naam. Sasa.
Niambie. Nimefuata wito wako, maana nimepata taarifa unaniita.
Dada, mimi kweli nimekuita. Lakini niliona mimi katika akili yangu hii, dada, mimi na wewe tulishakosana.
Kwanza nakuomba radhi kwa hilo moja. La pili, mimi fikira zangu wewe na mimi tulishikana. Unanielewa vizuri? Tulishikana haswa akaja Ibilisi akaja kututenganisha, kwa sababu kazi ya Ibilisi huwa haendagi kilabuni, washapotea wale. Lakini Ibilisi utafuta watu walioshikana alafu akawagawanyisha. Kwa hilo moja, kwanza naomba radhi.
Sawa.
Tuende sawa sawa mfumo yetu kama ile ile ya zamani, ili na mimi nipate kujigamba. Alafu na kesi moja, mimi nataka nikutume safari. Nataka nikutume safari uende kwa mzee Kipongo. Nisikuzungushe. Binti yake Fitina mimi namhitaji. Namhitaji Fitina jamani mwenzenu. Mimi Fitina dada nimempenda mno. Fitina mimi za kuzungumza sina. Dada yangu ombi. Fikiria, waza, fanya utakachokifanya. Lakini mimi Fitina nimempenda na ninajua hamna atakaye ninyofoa hapo. Ni wewe ndio utakayenisaidia kuninyoshea msafara huu. Sio siri.
Ongea na kusikiliza.
Ndio hivi nishakueleza.
Kwa nataka nikunyosheje kwa mfano? Maana nakuja hapo na habari ya fitina, sijakuelewa.
Wewe nenda kwa mzee Kipongo, kakae na mzee Kipongo, zungumza naye mzee Kipongo.
Ha?
Mweleze. Mweleze ugonjwa wangu, mweleze shida yangu. Nitakuja kupata uchizi bure. Fitina mimi nampenda, sio siri. Kwa hiyo nataka dadangu nikutume uende kule ukanitengenezee mambo. Najua wewe ukikanyaga pale akiharibiki jambo. Na mzee Kipongo unamuweza.
Hivyo mzee una akili timamu wewe? Kuniita kote ulikoniita maujumbe ile mama nani aje? Mimi najua labda unakuja kuniambia dada ushauri, nimeufanyia kazi, tunafanyaje? Tuje kuyamaliza alopita. Unaniambia bwana dada ile ushauri wako mimi nimeufanyia kazi. Unakuja tena mimi unanituma tena kwa mzee yule niende kwa mshenga mimi.
Ah, mzee Kipongo. Vipi hali bwana?
Karibu.
Haya, asante. Vipi hali?
Kwema.
Fitina yupo. Fitina yupo.
Nani?
Fitina yupo, Fitina.
Fitina ndo nani?
Fitina mzee si mwanao?
Mtoto wangu mimi?
Eh.
Ah. Kwa hilo ndio uliokuja nalo hapa eh?
Ah, mimi hapa kama yupo nitaka nimsalimie tu kama vile binadamu wengine.
Ili iweje?
Sasa mzee wangu tena salamu inakuchagua kwamba ili iweje?
Ndio nakuuliza ili iweje?
Haya bwana mzee wangu, mimi nimekuja tu kama vile kukusalimia basi. Unaona, kwa hiyo sina kingine.
Ulipoingia wala hujapiga hodi hapa.
Haya bwana mzee.
Wewe kijana. Wewe njoo. Nakuheshimu na naomba uniheshimu. Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa mzee.
Kama huna sababu za maalum hapa basi haina haja ya kukanyaga katika uwanja huu.
Sawa bwana mzee, nimekuelewa.
Alafu nikuulize swali moja. Hivi kama ningezaa mtoto wa kiume ungekuwa unakuja kumuuliza hivi?
Salamu mzee wangu, yani hazichagui mtu. Salamu awe mwanamke tunasalimiana, mwanamume lazima tusalimiane.
Sasa mimi sipendi.
Haya ndio maisha hapa kijijini.
Mimi sipendi.
Sawa kama upendi.
Umenielewa vizuri hapo? Na nimekwambia ukija hapa uje na sababu za nini?
Sawa bwana. Za msingi.
Ehe, unaweza ukaenda.
Sawa mzee.
Mbavu sana. Koti kama kibaya. Fitina, fitina, semeni fitina. Zawa kwako basi kama umeona jina la Fitina zuri, zaa basi upewe jina Fitina. Mimi nitambadilisha mwanangu jina. Lakini kwa nini mnanifuatilia katika maisha yangu? Kwa nini? Hamnipi raha ya dunia. Mnanipa jaka moyo. Wewe Fitina. Fitina. Oh. Katoka nini wewe? Maana ndo zake. Fitina. Wasije wakakutana huko.
Yaani unanichefua.
Haya kuchafua kwako.
Unanitumaje mimi niwe kodi kwa mzee nini? Wewe nisho kwamba binti sitaki wewe naye. Naomba achane naye. Leo tena unakuja unatuma mimi niende kule nikamshenga kweli? Wewe ukoje? Una nini wewe? Eh?
Dada, unajua mtu yote akikuomba unabidi umsamehe. Kama hilo haliwezekani, bora una, lakini sasa naona sasa unakuja juu na unanivuruga sasa mimi kule siendi. Unakwenda wapi dadangu?
Sasa sikiliza, mimi na akili zangu timamu. Tafuta wazee wenzio wasiojitambua kama wewe. Unajua unanikera?
Yaani mimi naacha kufanya kazi zangu, naacha kufanya mambo yangu, nakuja hapa najua labda utakuja kuniweka vizuri kidogo na mimi roho yangu ilizike, najua yule mtu kaniheshimu. Labda ule ushauri unakuja unaniambia tena mimi tena niweko hadi niende kule niseme eti wewe mzee wewe.